Ndiyo Bwana, tuko hapa kwa ajili yako wewe, Mungu mwenye nguvu. Tunatangaza ya kwamba wewe ni Bwana katika maisha yetu. Tumekuja hapa kwa ajili yako ili upate kusema na mioyo yetu, sema na watu wako Baba. Tuko tena mbele zako, maana neno lako linasema katika malalamiko yao ulituma neno lako ili lipate kuwaponya. Acha Bwana upate kutuponya kila aina ya matatizo yanayotufuata, kila mashambulizi Bwana, uweza wako uwe pamoja nasi, wewe ambaye umesema pale msalabani ya kwamba yote imekwisha. Tunaamini ya ushindi huo, tunatangaza ya kwamba kazi zote za shetani zimeshindwa juu ya maisha yetu. Asante kwa kutujali Bwana, kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tunashukuru kwa neema yake Mungu ambaye ametuwezesha kuwa hapa. Tulianza kuzungumzia juu ya kazi ya msalaba, juu ya ushindi tulio nao dhidi ya shetani, la victoire sur Satan, na tumezungumzia jinsi Biblia inavyosema kuhusu ushindi huu. Tumesema katika waraka wa kwanza wa Petro ambayo inasema kesheni, veillez, amen, soyez sobre et veillez. Votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Hiyo tumeisoma katika waraka wa kwanza wa Petro, nayo sura ya 5 mstari wa 8, na tumeonyesha ya kwamba adui yetu shetani, na tulionyesha mbinu zake na tulizungumzia mambo mengi pale, ila acha tuendelee kwa siku ya leo. Tumesema tutagusia vile Yesu ametukuka. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu Yesu ametukuka, hiyo ni ukweli wa neno la nani? La Mungu. Unaamini ya kwamba Yesu ametukuka? Christ était glorifié. Tusome katika Waefeso. Waefeso 1:20 inasema hivi. Kwa Swahili nitasema hapa, aseme il a déployé sa puissance en Christ en le ressuscitant des morts et en le faisant asseoir à sa droite dans le lieu céleste, au-dessus de toute domination, de toute autorité, de toute puissance, de toute dignité et de tout nom qui se peut nommer, non seulement dans le siècle présent, mais encore dans le siècle à venir. Kwa Kiswahili wanasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. C'est-à-dire que Yesu ametukuka na jina lake limekuwa juu kuliko majina ya kila mfalme. Amen. Aseme kwa hiyo siècle na kwa siècle ijayo, maana jina ya Yesu hayakuwa périmé. Amen. Iko juu, ina mamlaka mbinguni, maana bimesema amekirimiwa jina kubwa kuliko majina yote, na mbele ya jina la Yesu kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi. Yaani tunaweza kusema ya kwamba kwa sababu jina lake limetukuka, Kristo amekuwa glorifié. Niliwaambia kwamba hiyo utukufu wake Kristo pia ni utukufu wetu. Ushindi wake Kristo ni ushindi wetu. Tunaweza kujiswali na kusema, je, Yesu alishinda? Ndiyo, alishinda kifo, alishinda mauti na alishinda kuzimu. Aseme na amekirimiwa jina ambao ile jina inashinda majina yote za wafalme, za mamlaka, Mbinguni na duniani. Tuko pamoja. Ndio maana katika haya mambo, vita hivi tulivyo navyo, kama tulivyosema, hatuna besoin ya majina ya mtu mwingine. Tuko na besoin ya jina moja ili kuwe tuwe na ushindi, ni jina lake Yesu Kristo. Usijifanyie maformule ingine, kuna formule tu moya ambayo ni jina la nani? Jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna ukweli ambao inahitajika tujue. Ushindi wa Kristo kwenye msalaba pale aliposhinda nguvu za giza, huo ushindi tunaupartager na yeye, unakuwa pia ushindi wetu. Amen. La victoire du Christ sur la puissance des ténèbres est notre victoire. Inahitajika ujiapproprier na wewe ile ushindi, maana ule uliyemwamini ni mshindi, na kwa sababu ameshinda na wewe utashinda, kwa sababu si wewe pia unayeishi, hauishi tena wewe peke, mais Kristo anaishi ndani yako. Sasa ule Kristo mwanaishi ndani yetu, je, alishinda mauti? Alishinda kuzimu? Alishinda ulimwengu wa giza wa roho chafu? Jibu ni kweli, na kwa sababu ameshinda, ameshinda pamoja na sisi. Utajiuliza namna gani? Amen. Bwana atusaidie sana. Ile ambayo Yesu aliifanya, aliifanya kama vile représentant wetu. Pale kumsalaba Yesu alikuwa na représenter vie yetu yote, na tuliparticiper kwa kuzikwa na kufufuliwa kwake. Ndio maana utasikia kuna masemo ambayo inasemwa ndani ya Biblia katika Waefeso, ile Waefeso 2:6 inasema hivi. Waefeso 2:6 inasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Yaani Kristo alipofufuka katika kiroho, Mungu alitufufua pamoja naye na akatuketisha naye katika ulimwengu wa roho. Ndio maana wengi tunapozungumza juu ya Rome 6 inaposema juu ya kubatizwa ni alama ya kufa na kufufuka katika Kristo. Yaani spirituellement tulishakufa na tukafufuka pamoja na Kristo, na tuko tunapartager ile gloire na pamoja akikuwa ndani yetu. Unajua kama mtu banamuingiza virisi tuseme labuda ya ukimwi, ule mtu ataanza vivre sasa de, si ni vile ataanza jicomporter sasa de, atajiarranger afate manormes yote yenye banamwambia mtu wa ukimwi anapasha fata. Na sie mwenye iko ndani yetu ni zaidi ya ukimwi. Anapoingia ndani ya maisha yetu tunaparticiper gloire yake na victoire yake, na tunafanya mambo yote tukiwa pamoja na yeye, hatuko tena peke yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja? Amen. Nous sommes assis avec Christ bien au-dessus des puissances et des ténèbres. Tunakaa pamoja na Kristo juu ya falme ya giza yote. Amen. Tunaweza kusema hivi ya kwamba position yetu mpya ni nini? Utajiswali sasa, quelle est notre nouvelle position? La kwanza, tunaketishwa na Kristo juu ya kila mamlaka ya ulimwengu wa giza. Sisi ambao tuko ndani ya Kristo tunakaa pamoja na yeye katika hiyo position yake ya mamlaka ya ushindi, na zaidi ya hiyo tunagawanya hiyo utukufu wake. Ingawa tunatembea hapa duniani, mais sisi ni watu tofauti. Shetani anapotuona sasa, anatuona tofauti, hatuko tena wale wa zamani. Ndio maana elewa na kujua kitu moja, nous avons la victoire en Christ. Usikuwe intimidé na shetani na mapepo na wachawi, wanafanya kazi zao, lakini tayari ushindi tumeutangaziwa na tuko zaidi ya washindi. Kuna mtu anaamini ya kwamba yeye ni zaidi ya mshindi? Amen. Luka 10:19 sawasawa na Darby nasema, je vous donne l'autorité sur toute la puissance de l'ennemi. Amen. L'autorité. Naisoma kwa Swahili. Luka 10:19.
Tazama, nimewapa amri, l'autorité, ya kukanyanga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitachowazuru. Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Il nous donne l'autorité de marcher sur toute puissance. Unajua, niko natazungumzia hapa, kuna tofauti entre mamlaka na nguvu, l'autorité et puissance. Ukiangalia, il y a une grande différence entre puissance et autorité. Amen. Hii magari inashukaka hapa, hii makamio iko très puissant na moteri yake iko na puissance na roulage iko na autorité. Kwa nini roulage anasimamisha gari yenye iko na puissance ya vile na bana obtempérer? Si chauffeur anaweza sema hivi, roulage anasimama barabara, acha nimfunyage, niko na puissance, niko na nini, na nguvu. Lakini anajikuta roulage iko na mamlaka. Ile mamlaka inashinda nguvu. Na ndio maana ametupa sisi mamlaka. Maana shetani ana hiyo nguvu, puissance. Amen. Mais nous, nous avons l'autorité. Wenye mamlaka wanawashinda hata wenye nguvu. Unaweza kusema basi, imagine toi, wewe gisi uko pale. Nini inaweza tuma ukemee mapepo na ziende kama haiko mamlaka? Ni ile autorité. Na ile autorité hatuibebe juu tunajua kuongea au juu tuko ba munene. Ni kwa sababu tunabeba ndani yetu ule mwenye alikuwa glorifié pamoja na sisi. Unajua maisha ya Ukristo si hadisi, ni kukufa na kufufuka pamoja na Kristo. Na tunaparticipe kwa ile kazi yote aliyoifanya, na hapo tuna mamlaka. Ndio tunaweza kuwa attaqué, tunaweza kuwa menacé, tunaweza kuwa na kila namna ya vita. Lakini elewa kitu moja, Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kufunyaga nyoka na inge na uweza wote wa ule muovu, wala hakuna litakalowazuru. Mimi nimewapa mamlaka. Wewe uko na mamlaka, ijapokuwa mambo unayoyapitia unaweza kutumia sasa mamlaka yenye uko nayo. Unaona kama mtu uko na mamlaka na hajui kama iko nayo, anajilesa kafe. Amen. Amen. Hata mimi nataka poser question. Ili kamio isimame kutii policier. Est-ce que kabisa policier iko na nguvu kumshinda? Iko na uwezo kumshinda? Mais iko na mamlaka. Mamlaka iliyopewa na serikali. Lakini si mamlaka tumepewa, inapewa na mwenye aliumbaga mbingu na nchi. Mwenye aliumbaka hata shetani na wale malaika zake walioanguka. Sitakuwa de salamu Kristu. Pale msalabani tumepata hiyo, inahitajika uanze kuitumia kwa imani. Usiangalie vitu vile uko unaviona, meangalia vitu vile neno la Mungu linasema. Maana ukijifocaliser kwa vyenye uko naona utashindwa tumia ile mamlaka. Amen. Nasema il y a une grande différence entre puissance et autorité. Bwana tusaidie sana. Mwenye iko na autorité, mwenye iko na mamlaka anakuwa na ushindi sana. Unajua shetani na ile pepo wake wachafu wanakuwa na uwezo. Amen. Ila Kristo sisi alitupa mamlaka, na tukidumu katika Kristo tunaweza kusema kwa jina la Yesu na uweza wote ule wa ulimwengu wa giza utatutii. Jina la Bwana libarikiwe. Na wanajua yale mamlaka yenye iko nyuma yetu. Nasema elle reconnaissent qu'il y a derrière nous l'autorité même du Christ. Le diable le reconnaît. Unajua ndio maana wale watoto balikia fanya aventure mu Acte des Apôtres, balikuwa na erreur. Kristo alikuwa haiko ndani yao, mais bakata tumia mamlaka. Shetani yeye haogope sauti, anaangalia nani iko ndani yako. Ikiwa Kristo iko ndani yako na anadumu, hayo mamlaka utayatumia juu shetani anamuona ndani yako. Na anajua mwenye anamumalizaka na mwenye alimpatiaka kushindwa ni Yesu. Na tukitembea na Yesu, shetani anapotuona anaona ile mamlaka nyuma yetu na ndani yetu, anapasha kutuacha huru. Atafanya vita, mais tutatumia mamlaka. Ninahitajika hiyo kama wewe una mamlaka ya kufunyaga nyoka na inge na uweza wote wa ule muovu, wala hakuna kitu kitakachokuzuru. Mara mingi shetani alikuwa représente na nyoka mu mambo hii ya kiroho. Amen. Sasa wewe uko na mamlaka juu yake.
Hii scorpio inge haizikuwake mara mingi huko, zinakuwaka sana sana mu désert. Juu ye scorpio ya mu désert ikikuluma hauna minute ngapi na uyakufa. Asema unatokaka pofu kisha unakufa. Iko na sumu ya mbaya kushinda nyoka. Mais Biblia inasema l'autorité nous a été donnée. Inahitajika kanisa waielewe ile. Unaona mtu kama hayue nafasi yake batamfaa gisi banataka. Imagine toi ulishakuwa basha kukunommer gouverneur, mais unasahau na hauyue. Ungali ngambo ya siyue sehemu gani ya Goma, unekana mumandari uko na discuter. Mtu mwanaweza kia na kusukuma na kupiga kofi jua hauyue uko nani. Mais ukijua wewe mamlaka gani uko nayo, utajua namna ya kujicomporter, nini utasema, haiko vile. Na wakati gani utakuwa, nafasi gani utakuwa. Sababu tuna mamlaka. Usiogope, shetani asikuintimide. Tayari ameshindwa na tumekirimiwa jina kubwa, na mbele ya lile jina kila goti litakunjwa, kuzimu, duniani na juu mbinguni. Ndio maana niliwaambia wandugu wapenzi, kama Yesu haiko binadamu tu, Yesu ni Mungu aliyevaa mwili akakuja kukomboa binadamu. Paske mbinguni hawezi kuabudu malaika, hawezi kuabudu nabii, hawezi kuabudu kiumbe chochote. Anayeabudiwa ni Mungu peke yake. Bwana tusaidie. Tunaamini ya kwamba notre bataille n'est pas terminée. Siwe tutasema bataille namna gani Mswahili? Amen. Mapambano yetu haijaisha. Tungali tunapambana, maana tungali duniani. Usifikiri ya kwamba mapambano ilishaisha. Ndiyo, inahitajika tuwe imara, tuwe fortifié ndani ya Bwana na kukuwa fortifié katika nguvu na uweza wake. Ndio vile Petro isema, fortifiez-vous dans le Seigneur et aseme par sa force toute puissance. Bwana atusaidie sana. Bwana yu mwema. Ile tulisoma katika Waefeso 6:10. Fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissance. Unajua hatuna nguvu wenyewe, lakini nguvu zetu zinatokana na Kristo aliye ndani yetu. Ule Yesu aliye ndani yetu aliyemshinda shetani, na sisi tutamshinda pamoja na yeye. Nataka kuambia kwamba katika haya mapambano tuko nayo, hatuyafanye kwa namna ya mwili kama tulivyosema katika hiyo kitabu ya Wakorinto, ila silaha zetu tuko nazo ni za roho. Tunapigana kwa njisi ya rohoni, na hivyo vita anayetupigania hivyo ni tayari aliyeshinda. Tuko napiganisha mtu mwenye, tunapiganisha kiumbe chenye kilishaka shindwa. Tuko tunafanya presque notre combat iko en différé. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Tunaenda pamoja. Ukiangalia kitabu cha Apocalypse, Ufunuo, utaona mambo ambayo yanasemwa hapo. Mungu ni mwema sana. Ufunuo inasema hivi. Ufunuo 12. Apocalypse 12 12 12 12 11, samani. Apocalypse 12 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ils ont vécu à cause du sang de l'agneau, le sang de l'agneau, et à cause de la parole de leur témoignage. Et ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. Unajua kitu inatuma leo Wakristo wengi tushindwe na hii vita, mapambano tuko nayo, ni kwa sababu wengi hawajaelewa kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Damu ya Yesu iko tofauti na damu ya kondoo. Amen. Kama damu ya kondoo iliprotéger Israeli mu Egypte, damu ya Yesu ni zaidi, ambayo inatufunika, inatusafisha, na zaidi ya ile inatupa ushindi dhidi ya nani? Ya shetani. Na ushuhuda wetu aseme ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. Tunaweza jiuliza nini natufanya kushindwa? Sijui tunaogopa sana. Bakristo wanaogopa kifo sana.
Ndio maana tukisimama mtu tuseme tukemee kifo, batu biko natetemeka juu wanaogopa kifo. Ni wale waliotutangulia, wale waliomshinda shetani, balitosha ndani yao, hawakupenda maisha yao, walikuwa tayari kukufa juu ya Yesu, na ile ilimwogopesha shetani sana. Tukiwa na uoga ndani ya maisha yetu, uoga ni njia yenye shetani anatumia kutuaffaiblir. Unajua hata jeshi ya kawaida, kama mnaenda pigana vita na mko na mnaenda kuwanja mapambano. Ndio maana katika Israeli Mungu alimwambia katika amri zake, alimwambia Musa, bale watu yote batakuwa na boga, basiende na nyie kwa mapambano, watafanya mnaishwe. Mu armée ya Israeli mbele baende kwa mapambano, walikuwa wanauliza vitu tatu: benye biko na boga barudie, basiende na watu watawavunja moyo. Kitu ya pili, mwenye alijenga nyumba ya mpya na hekala ndani atakuwa anakumbuka nyumba yake sasa iko kuvita na atapigisha Israeli. Si inaonekana ni vitu ya dunia ile. Kitu ya tatu, na mwenye anaoa ilitajika bampe miezi fulani atafurahi na bibi yake, asiende kuvita na ngali nouvellement marié, il fallait awe na temps ya repos. Mungu atusaidie sana. Na Yesu anakia sema katika Ufunuo, aseme wale watu naifurahia nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à la mort. Wakristo wangapi wako prêts leo kukufa juu ya Yesu? Amen. Tunapoconsidérer hii mambo matatu ambayo yanayosemwa hapa ya kumshinda shetani, tunaanzia kwa jambo la kwanza, le sang de l'agneau. Unajua kupitia damu ya Yesu Kristo tunaweza kushinda yale mastaka ya shetani, le sang. Ndio maana nilijibiwa kwa swali ya ndugu aliyeposer, mastaka ambayo shetani anayeweka ndani ya Wakristo, hawaamini kama wamekombolewa, hawaamini kwamba dhambi zao zimesamehewa. Anapenda babakie mu position yenye kila saa banajiculpabiliser, bakitaomba banajihukumu. Samani. Amen. Unajua shetani ni mdanganyifu tena muuaji, na attaque ingine ambayo anatumia sana ya nguvu kwake dhidi ya Wakristo ni kutustaki. Amen. Satan est un trompeur, un meurtrier. Mais une de ses attaques principales contre les chrétiens consiste à les accuser. Huyo mustaki iko chargé kuwastaki, na wakati unampatia fasi hauelewe kwamba damu ya Yesu imefanya kazi kwa maisha yako, unampa vya kuaccuser. Bwana tusaidie. Biblia inamuita l'accusateur de frères, mustaki wa ndugu. Anatuaccuser mbele ya Mungu. Kwa nini anatuaccuser? Anapenda achafue esprit yetu, roho zetu, atufanye watu ambao hawakubali kazi ya msalaba, watu ambao hawakubali kwamba damu ya Yesu iliwasafisha. Bwana tusaidie. Anatuambia ya kwamba hatukusamehewa na hatuko wema. Anatuonyesha kwamba tuko wadhaifu na sisi ni wenye zambi milele na tutabakia tu wenye zambi, hatutashinda zambi. Inahitajika uelewe ya kwamba damu ya Yesu imekuja kukusafisha, na shetani asichezee akili zako na mafahamu yako. Amini ya kwamba hauko mwenye zambi milele na hauko dhaifu, maana umepewa mamlaka na umekombolewa, zambi zako zimesamehewa. Asikukumbushe tena zile zambi ambazo umesamehewa. Amen. Sasa sisi tutatumia nini sasa kwa huyu ambaye anaitwa accuser kila leo? Défense ambayo tutatumia ni hiyo damu ya mwana kondoo. Nasema kwamba kupitia damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tunaweza kushinda mashtaka yote ya shetani. Tunaweza kumwambia shetani, ndiyo nilikuwa mwenye zambi, ila damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu imenitakasa na zambi zote. J'étais pécheur, mais le sang de Jésus-Christ m'a purifié, sanctifié de tout péché. Unaya kitu itakuaffaiblir. Unataka piga magoti, shetani anakuonesha vitu mwa zamani, inakukosesha raha. Sio kama uko mtu mashapitia ile kipindi.
Unataka omba na kukumbusha vitu moyo hivi benye ulipita tamu kabla hujaokoka na umetubu. Mwambia shetani NON, ninaamini kazi iliyofanyika msalabani, damu ya Yesu imenitakasa. Ukitaka nikumbusha vitu na mimi nakurudisha kumsalaba. Parce que Biblia tulisema il a été livré en spectacle. Amen. Devant les anges, devant Dieu, devant les hommes et devant même Satan. Shetani anajua kwamba pale msalabani Yesu akasema yote kukwisha. Haiko tu makrizi, haiko tu magonjwa, pia na zambi zimekwisha. Ikiwa watu wameokolewa, wamemwamini Kristo, wametubu ya kweli, wameamua kuacha, inahitajika zamiri zao zitakaswe, akili zao zitakaswe, wasijione dhaifu, waamini ya kwamba Bwana amewakubali. Lakini ile ni vita mkubwa, Wakristo wengi hawakubali ile. Neno lingine nasema ils ont vécu par la parole de leur témoignage. Jésus-Christ est Seigneur, Jésus est vainqueur, Jésus est roi. Inahitajika tumjue Yesu kama ni Bwana, ni mshindi na ni mfalme wa maisha yetu. Na kama uko katika ufalme wa mtu, muna collaborer na mfalme na mko bamoya, utakuwa na silence, hakuna mwenye atakuchezesha mwa ile royaume. Bwana tusaidie. Unajua Mungu hiyo damu ya Yesu ni moyen ya kujidefend, ya défense contre maaccusation ya shetani kama vile nimesema. Ametupatia silaha ingine ya kutumikisha contre shetani ni hiyo wa ndugu. Hii témoignage ya hii parole ya témoignage nao ni silaha. Amen. Ile nataka sema nini? Tunaweza kutangaza mbele ya shetani ya kwamba Kristo ametupa tayari ushindi na tumeipata hiyo ushindi ndani yake, lakini wengi hawakubali ile. Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa naishi fasi moja, watu walikuwa na tabia, balikamata hii andiko bakaelewa ingine namuna. Balikuwa wanasalimiana munjia, jioni ya leo tena nimeokoka. Amen. Kama ushafika ngambo pale kama Kenya, unamuuliza sasa tena jioni ya leo umeokoka, maana jana ulikuwa hujaokoka. Aseme na nimemshinda kwa damu. Anakamata hii andiko na kwa ushuhuda. Hii ndio ushuhuda niko na témoigner. Mais témoignage mkubwa tuko nao ni kweli, ni kumwambia shetani ya kwamba unakumbuka hauna mamlaka tena juu yetu. Hati yako yenye ilikuwa inatuhukumu ilishachaniwa. Amen. Na haisimame tena kinyume na sisi. Unajua kama mtu akiwa na droit fulani juu yako, ataingia maisha yako vile anataka. Ndio maana inahitajika kurompre kila alliance fulani. Tunapokutanana na Yesu inahitajika kukataa kila kitu kinaweza kuwa na mamlaka fulani juu ya maisha yetu. Na tunafanya alliance kubwa kuliko alliance zote. Kuna siku niliwafundisha watu kwenye radio, alliance kubwa inaua alliance ndogo. Patano yetu na Kristo inashindwa patano yote walitufanyia mfamia yako. Maana ulipokutanana na Yesu yake ni kubwa, inavunja zile. Ikiwa kweli Yesu aliingia ndani yako kweli kweli, hauna tena vya kujisumbua sana. Unajua ya kwamba si wewe unaishi tena kama Paulo alivyosema, bali ni Kristo anayeishi ndani yako. Sasa mimi nawapoze question, Kristo alikuwa intimidé na mademo, alikuwa intimidé na shetani. Ndio shetani alimutante, mais alishindwa tu. Na wewe atakutante, mais atashindwa. Na ushindi tunao. Amen. Bwana asifiwe. Tunaweza kumwambia shetani katika hii témoignage yetu, neno la ushuhuda ya kwamba umeshindwa. Yesu Kristo ni Bwana. Yesu ni mshindi. Yesu ni mfalme. Na mimi naye tunakuwa kitu moi avec lui tuko kitu kimoja. Unajua kama mko kitu mwana Yesu, na unajua kama Yesu alishindwa, hata wewe utakuwa na ushindi, hautakuwa intimidé. Uliza mwenzenu nini na kuintimidate. Hii ni mambo ya maana ambayo inahitajika shetani ayaone ndani ya maisha yako, na kwa sababu yeye hawezi kuikataa, hiyo ni ukweli inayojua. Bwana tusaidie. Ils n'ont pas aimé leur vie. Tukitaka kushinda shetani, hatupashe kujipenda sisi wenyewe. Kuna mtu anajipenda, iko ndani ya mambo ya Mungu, mimi anajipenda, anapenda maisha yake kushinda Yesu na kushinda Mungu. Ndio Wakristo wenye tuko nabo leo hii. Priorité yao haiko Mungu. Banajipenda sana, mais banapenda batangaze victoire contre le monde des ténèbres. Amen.
Ikiwa tutajipenda wenyewe kushinda Yesu, tutakuwa na maisha ya kushindwa. Amen. Hatupashe kuacha ile kitu inaitwa umimi itawale maisha yetu. Tumesulubishwa pamoja na Kristo ili kwamba tupate kuishi pia pamoja na yeye na kuishi kwa ajili yake yeye aliyekufa kwa ajili yetu. Nasema tumesulubishwa pamoja na Kristo na tunafufuliwa na tunajiacha kuishi kwa ajili yake yeye mwenye alikufa kwa ajili yetu. Hiyo ni maisha inapaswa kukarakterize Mkristo, na tunaweza kusema kama vile alivyosema sasa Mtume Paulo. Kuna watu wanasema tu hii maneno sama perroquet. Ifo baelewe kwa nini Paulo anasema hii. Je, umekubali kufa kwa ajili ya Kristo? Umekubali sasa kusulubishwa pamoja na yeye? Umekubali kuishi juu ya maintérêts yake? Eske Yesu ni priorité kwako? Nilisema wale babiana balibapiga, balikia kemea mapepo, me Yesu hakukuwa mwao. Balikuwa nasema Yesu mwenye Paulo yuko na ubii. Na formule tena niliwaambia ilikuwa mubaya. Hatukemee mapepo kwa jina mwenye Yesu Paulo anahubiri. Mais tunakemea mapepo kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Njo jina pekee yenye kanisa inapasha kuwa kutembea nayo. Batu basituambrie. Paulo anasema hivi katika Wagalatia. Roho Mtakatifu anapomvuvia, sikiliza maneno yanayosemwa hapa, ambao neno la Mungu linatuambia. Wagalatia 2:20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. J'ai été crucifié avec Christ, et si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Est-ce qu'on est sema ile neno kweli? Est-ce que réellement ce n'est plus toi qui vis? Est-ce que réellement Kristo anaishi ndani yako? Ikiwa anaishi ndani yako, gloire à Dieu. Bwana asifiwe. Tuangalie andiko lingine. Tunaweza kuangalia 1 Jean. Vous petits enfants, vous êtes de Dieu et vous l'avez vaincu parce que celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Celui qui est aliye ndani yenu ni mkubwa kuliko mwenye yuko mnini, na mumemshinda. Tumeshinda nani? Kwa sababu ya gani tumemshinda? Haiko tu tuko na manguvu, ni kwa sababu Kristo mwenye alimshinda na ikala ndani yetu, na huo ushindi tumeupata kupitia kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Tunatembea katika ule ushindi kwa imani, hapana kwa kujipiga wenyewe. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunasema tunatembea katika ule ushindi kwa nini? Tusomee ile andiko Mswahili 1 Jean 4:4. Biblia inasema hivi: nyinyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mumewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Mwenye yuko mdunia ni nani? Ni nani? Sasa sisi tumekombolewa, tuko na vitu vimechange. Mwenye yuko musie sie, malgré tuko mudunia, ni mkubwa kwa mwenye anatawala dunia. Tuko na mamlaka na ushindi juu ya wale wote. Si réellement celui qui est en nous est plus fort que celui qui est dans le monde, donc nous sommes plus que vainqueurs. Wakristo wanapasha kuelewa hii na kuiishi na iwe maisha yao ya kila siku. Bwana tusaidie sana. Amen. Nasema Bwana afanye nini? Ile iwe maisha yetu, tutembee ndani ya ile na tuiishi. Nafurahi sana kwa kuwa tumesikia, na ikiwa tunaweza kuacha muda wa maswali, tutawacha muda wa maswali. Amen. Kuna watu wako na maswali? Kuna mtu anaweza kuwa na swali kuhusu mafundisho tumefanya? Asante. Ni mengi.
Ni mengi kuliko wale wasiojua. Ni kwa nini?
Haiko vile.
Mateso ya wenye haki Biblia inasema ni mengi, lakini Bwana huwaponya nayo yote. Mateso yale ambayo imesema pale ambapo Daudi anasema katika hiyo agano lile la kale, akisema hiyo ni kweli, yaani ni kusema ingalao Wakristo wanaweza pitia mateso, lakini Mungu atawaponya nayo yote. Unajua utofauti inaonesha kwa mwisho. Mwanzo haiko ndio inaonesha vitu, mwisho ya mambo ndio inaonesha vitu. Kuna tumaini ya kwamba kisha kuteseka. Moja pia ya sehemu ya mambo ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mateso iko muahadi aliwaambia. Amen. Kumsalaba hakuna raha tu, kuko mateso na kuko raha. Ile vipindi vyote inahitajika Mkristo avitembea ama akibakia katika msimamo na atapata ushindi tu. Yesu mimi nazoea kuisema iko asulubiwe na iko Ozana. Bali muita Ozana na bale watu walimuita asulubiwe. Kuko fasi yake mbili. Kuko fasi aliteswa na fasi alikuwa glorifié. Na anapotuita kutembea na yeye, ndio pale tunasema ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. Wakristo wengi tumefundishwa imani moya ye inatuonesha kupenda haya maisha sana. Tunasababu ya kwamba kutembea kazi ya msalaba ina fasi zote. Tumeitwa pia kuteseka. Paulo anasema hatukuitwa tu kufurahi, pia tumeitwa kuteseka pamoja na Kristo. Amen. Eske niangalie kama nitapata ile andiko, tuangalie kama tunaweza kuisoma ili kwamba Wakristo wengi watoke mu confusion, waelewe ya kwamba hata kama tunaweza kusufiri, hatusufiri kama watu wasio na tumaini, maana tuna yule ambaye anatusaidia. Amen. Aha. Wafilipi 1:29. Et c'est là la part de Dieu, car il vous a été fait la grâce par rapport à Christ, non seulement de croire en lui, mais encore de souffrir pour lui. Amen. Si tuwe kuamini tu kwake tu, pia na kukubali kuteswa kwa ajili yake. Wafilipi 1:29 inasema ile: en soutenant le même combat que vous m'avez vu soutenir et que vous apprenez maintenant que je soutiens. Injili ya kukwambia kwamba ukiingia ndani ya Yesu hautapitia tena souffrance inakudanganya. Msalaba kuko kwa, na ndio maana watu wanakimbia msalaba. Kumsalaba kuko mateso na kuko raha. Na mateso hayaonesha kwamba Mungu haiko pamoja na sisi. Tunaweza pitia nyakati ngumu na hata tuna wengine wanachanganyikiwa ndani ya kichwa, lakini inahitajika kuamini ile yenye Biblia inasema. Souffrance yetu inakuja kwa ajili ya Mungu. Maana tuliwaambia kwamba tuna wale tunapambana nao, hawafurahie tuwe na raha 100%, lakini ijapokuwa atake zao, sisi ni zaidi ya washindi. Hebu Mkristo inahitajika ujue ya kwamba souffrance haiko synonyme ya kwamba hauna Mungu. Juu watu wengi wanaonyesha kama mtu akisufiri maana yake hana Mungu, Mungu amuyue. Kuna wengi hata walifundisha sema mtu Mkristo akigonjwa maana yake hana Mungu. Amen. Oh, sasa Mkristo anaweza gonjwa, si hatugonjwake. Mkanisa yetu mtu hawezi gonjwa. Sasa c'est faux. Amen. Biblia inaonyesha hata Mtume Paulo anasema alipata mwiba moya. Hata kama Biblia haitudefinire ilikuwa nini au juste. Mais Biblia inasema aliomba 3 fois imutoke. Mungu yuko anamwambia neema yangu inakutosha. Tunaona kwenye Paulo yuko anasema kompanio wake wa Eve aligonjwa akapata shida, ilikuwa wakapoteza tumaini ya kwamba ataishi, na ilikuwa kusudi waweke tumaini mu Mungu waitoshe ndani ya nguvu zao. Amen. Mais lakini Mungu alimponya ili wasiwe na huzuni juu ya huzuni. Tuachane na hii mainjili iko natuambia kinyume na msalaba. Mwenye haki anaweza sufuri, mais Mungu atamsaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika souffrance asijipende kushinda Kristo. Inahitajika kuwa na ile esprit ya kujua je ne vis plus pour moi-même, mais je vis pour Christ. Hiyo ni ushindi ambao inamshingiza shetani. Tunafuatana vizuri? Eske tumepata ile andiko na tumeisoma? Bwana asifiwe. Amen. Amen.
Mungu iko bien sana. Ils n'ont pas aimé leur vie. Sio kama wewe unapenda vie yako kushinda Kristo. Attitude yetu ya leo, watu wengi wanapenda maisha yao kushinda Kristo. Intérêt zao ndio wanafurahia kushinda Kristo. Nilikuwa nasema ni Philippiens 1:29 mpaka 30 utaelewa. Bwana tusaidie sana. Alisema hapa ku 28, tutasikia hata anasema hapo. Sans vous laisser aucunement effrayer par les adversaires, qui est pour eux une preuve de perdition, mais pour nous de salut. Et cela de la part de Dieu, car il nous a été fait la grâce par rapport à Christ, non seulement de croire en lui, mais encore de souffrir pour lui. Et nous devons accepter aussi de souffrir pour Christ. Na wakati souffrance inakuja, tusikane imani, tubakie imara. Hata shetani angitushambulia yeye, tuendelee kuamini Mungu. Labda souffrance unaweza pitia, labda ni vita fulani, wengine magonjwa, wengine shida ya maisha, wengine problemu ya kila aina. Endelea kuweka imani ya kwamba kuna ushindi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Unaamini ya kwamba kuna ushindi? Amen. Siwe kama kuna swali lingine. Kuna mtu mwingine ana swali? Karibu kwa swali. Mimi nasikia anasema yeye dada, mara mingi anasikia watu wanafundisha aseme kama mtu ajibiliwe pale pale manake ajue kuomba. Na anatukonklia anasema yeye anajua kama Mungu anakuwa anajibia kila kitu kwa wakati yake. Biblia iko nasema siku aliambia wanafunzi juu ya hata ile juu ya imani. Aseme kila kenye mtaomba mumeamini ya kwamba kimekuwa cha kwenu, mutakiona kikijitokeza. Iko mufutur, iko mu présent. Vous le verrez ça. Hiyo nao ni neno ya watu wa imani, abaone kwa macho. Mambo ambayo jicho haikuona, sikio haikuyasikia, ndio yenye Mungu anatayarisha watu wake. Kuna masituation yenye Mungu alileta jibu kisha maombi ya muda mrefu, na watu wa Mungu waliamini na wakaendelea kuomba. Amen. Amen. Kuna maombi yenye watu waliiomba Mungu akaijibia après miaka. Kuna maombi ya watu waliomba Mungu akaijibia au même moment, parce que Mungu yuko souverain. Anafanya lile anataka. Na si kwa sababu hakujibia sai manake ya kusikia maombi. Endelea kuwa na imani katika yeye. Mwatakufundisha vile, sijua anasimamia kunini. Mimi najua kwamba imani yenye tuko nayo haiwezi kumfanya Mungu kufanya zaidi ya volonté yake. Yesu anawaambia, et vous le verrez s'accomplir kama hamudute mu mioyo yenu. Amen. Tout ce que vous demanderez à mon nom, il vous sera donné. Mutaipata. Amen. Kuna mahitaji unaweza kuwa unaombea pale, kuna mambo unapitia. Kuna souffrance nyingine tunapitia juu ya Yesu. Dunia haitupendi. Na Yesu alisema, ikiwa mimi muti amuiti, asa nyie miti ya kukauka batawafanya hayo. Mais tuna imani moja ya kwamba ametutayarishia, ametupa ushindi. Tunatembea katika ushindi. Tunatembea katika ucortège ya washindi kama Biblia isemavyo. Bwana asifiwe. Maombi hata yajibiliwa saa hii hayaonesha kwamba Mungu haiko na wewe, wala hayakuwa kabisa synonyme ya kuonesha kama huna imani. Sikatale, kuna mtu anaweza omba na haone jibu jua anaomba pasipo imani, wala anaomba vibaya, haombe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini hata kama ungeomba kwa imani na sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu yuko na wakati ya kufanya kila kitu. Amen. Batu mingi wanapenda bakuye basikie, ah pasteur, mimi niliokoka Yesu, jua ningali na souffrir. Mimi naaka mtu akiokoka Yesu na anakuwa patron. Maana yake anaanza tembea mu mavoiture ya luxe, na kama na anakuwa na watoto wazuri, bwana wa mzuri, bibi wa mzuri na nyumba ya bien. Watu waache vitu fulani vingine, haiko neno, ni kushawishi tu akili zetu. Yesu anaweza anafanya vile vyote, haiko sana shindwa. Anavifanya kwa muda wake. Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine nadhani maswali imeisha. Tutashukuru Mungu ikiwa kuna maswali imekwisha. Tunaweza kushukuru Mungu sote. Najua neno hili labda ni neno linaonekana kuwa dhaifu kwako, lakini acha Roho Mtakatifu akufunulie mengi na akusaidie.
Tunalibariki jina lako Mungu mwaminifu kwa kazi umeifanya. Tunasema asante kwa neno lako. Tunasema asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Asante kwa kuwa umetubariki, umesema na taifa lako. Neno hili lipate nafasi Bwana katika mioyo yetu. Wapatie wasikilizaji wapendwa ushindi, tuwezeshe kushindwa juu ya muovu, kushinda juu ya shetani. Maisha yetu yawe maisha ya ushindi Baba. Tusaidie walio wagonjwa waponye, wanaopitia nyakati ngumu onekana e Yesu Kristo, leta suluhisho kwa sababu wewe ni jibu kwa maisha yetu. Tunakuamini wewe, tembea pamoja nasi, badili mambo yetu, badili maisha yetu, tuuone utukufu wako Baba, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Haleluya. Amen. Tunaweza kaa. Bwana asifiwe. Unajua Mungu iko vile mwenye ametufanya atue hapa na haifanye kwa bahati mbaya. Mungu anafanya kila kitu kwa wakati wake na anaifanya mzuri tena. Tulikuwa tunazungumzia juu ya ushindi wetu dhidi ya maadui, na nimeonyesha kwamba adui mkubwa kuliko maadui yote ni shetani. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Tutaendelea kipindi kingine. Msalaba inatufungua na laana zote. La croix nous libère de toute malédiction. Kwa nini leo ndayua leo watu tuna injili tunahubiri sana juu ya malédiction? Nitapenda tuangalie Biblia inasema nini juu ya laana kwa watu ambao wameingia ndani ya Kristo. Amen. Je, msalaba ina nguvu kutosha laana? Kazi aliyoifanya Yesu msalabani, je, inabadilisha maisha yetu na kutufungua na laana na vifungo vyote? Au labuda mafungo yetu jene na makelele ndio inatufanya tufunguliwe? Tutaangalia la croix nous libère de toute malédiction. Tutaizungumzia kwa neema ya Mungu kipindi kijacho, yani tunafika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Amen. Bwana asifiwe.